Karibu katika video yetu ya pili katika mwendelezo wa mafunzo ya namna ya kuandaa concept note ya postgraduate research, ambapo katika mafunzo ya leo nitakuonyesha ni process ipi ya kufuata katika kuandaa hiyo concept note. Katika kuandaa concept note ni process ambapo ili uweze kuandaa hiyo process hiyo concept note vizuri ni lazima uzifuate hiyo process kiukamilifu ili mwisho wa siku utoke na concept note ambayo inaeleweka. Kama nilivyowaambia kwenye video iliyopita, concept note ni document ambayo inakuwa ni ya kushawishi na kujenga hoja juu ya eneo ambalo unataka kulifanyia utafiti na kuiwezesha hiyo department yako iweze kufanya maamuzi ya kukubali au kukataa hiyo proposal yako. Kwa kama process inaanza na kuselect a broad area of interest, tunaita a research topic, ambapo kwenye research topic unapotengeneza hiyo ni area ambayo topic ni tunasema ni broad area ambayo unakuwa uko interested kustudy, ambapo kwenye kuchagua hiyo topic vitu vya kuzingatia, unatakiwa uwe unachagua topic ambayo ni relevant sana sana na kozi yako au department yako. Lakini pia kuna baadhi ya vyuo au baadhi ya department huwa zinakuwa zimeshaweka list of research areas, na in most cases utakapokuwa unachagua hiyo topic lazima uichague miongoni, huwa inakuwa inachaguliwa miongoni mwa zile courses ambazo umezifanya. Lakini sio lazima ikubane hivyo. Sometimes unaweza kuchagua topic kutegemeana na experience yako, unaweza kutegemeana na reference mbalimbali ambazo umewahi kupitia kwenye literature. So lakini at the end of the day lazima uchague kitu ambacho kiko relevant na chuo chako, relevant na course zako ambayo unaifanya. Let's say kwa mfano mtu umeamua kuchagua alcoholism. Alcoholism kama ni topic, it's a very broad. Sasa hiyo ni unakuwa umeshaichagua, lakini ukishachagua unakwenda una generate an area of interest. Kugenerate an area of interest, in fact tunaenda ku deep, tuna narrow down ile problem. Kama tulivyosema alcoholism is so wide. Sasa unataka kuangalia exact kitu gani kwenye alcoholism. Hiyo ndio una generate an area of interest. Una narrow ile wide research topic unaipeleka kwenye something which is manageable, kwenye kitu ambacho sasa unaweza kwa kimanage. Otherwise tukisema alcoholism kuna mambo mengi ambayo yapo ndani ya alcoholism, lakini now unaenda unasema kwenye alcoholism mimi nataka kuangalia exactly the effect of alcoholism on family. Kwa mfano inaweza ikawa ni mfano. So best way ya kufanya hivyo huwa tunafanya kwa kufanya dissection. Tunasema tunafanya dissection ya hiyo topic into sub areas, na jinsi ya kudissect ni rahisi tu. Kwa mfano nikichukua alcoholism naangalia, kwa mfano unaweza kaangalia the causes of alcoholism. Kuna mwingine anaweza kaangalia the process of becoming an alcoholic, mwingine anaweza kaangalia the effect of alcoholism on family, na mwingine anaweza kaangalia community attitude on alcoholism. Those are the areas, some of the areas ambazo mtu anaweza ukaidissect alcoholism. Lakini tukasema work, kwa mfano mimi niko interested kwenye the effect, it means this is my area ambayo sasa naenda kuiangalia. Maana yake kwenye alcoholism pia unaweza kujikuta the same class kuna mwanafunzi mwingine anafanya causes of alcoholism, mwingine anafanya the process of becoming an alcoholic, mwingine anafanya community. That's why tulisema ukishachukua topic ambayo iko broad, unatakiwa sasa uinarrow kwenye kitu ambacho unaweza kukimanage. Otherwise ungesema tu unafanya study kwenye alcoholism, itakusumbua kweli katika kuendelea na stage za mbele, hata literature utaangalia literature zipi. Kwa hiyo inaweza kukupa focus kama sasa nataka kufocus kwenye effect of alcoholism on the family na hii in fact waga inafanyika kwa kufanya preliminary literature review. Huitoi tu kichwani mwako unafikiria tu iko hivi na hivi, no. Okay, usha identify topic. Mara nyingi ukisha identify topic yako unatakiwa ufanye a preliminary literature review, sio deep literature review. Unafanya tu preliminary literature review ili uweze kuidentify hiyo una identify problems, una identify questions, una identify debates, una identify contradictions, so na gaps ambazo zipo kwenye hiyo preliminary, kwenye hiyo review ambazo unazifanya. But ni background reading ambayo itakusaidia kuchagua limit ya scope ya your topic. Umesha identify alcoholism, then unaanza kutafuta literature zinazohusiana na masuala ya alcoholism.
Roughly unazisoma kwa haraka haraka, katika zile utapick, utaona huyu amefanya kwenye hiki, huyu amefanya kwenye hiki, then utadevelop katika hivi, mimi nataka kufanya research kwenye eneo fulani. Kwa hiyo tunasema this is how you can dissect hiyo study area yako. Lakini kisha dissect, unatakiwa uchoose area sasa ya kufanya study yako. Tunasema una develop a case, area of curiosity, and develop some specific questions. Actually hapa ni kutengeneza question framing, tunaita question framing, ambayo ndio unatengeneza ile problem statement yako unaipatia hapa, ambayo tunaita question framing, ambapo kwenye kuframe questions unatakiwa uclassify questions zako. At the end of the day, every research inatakiwa iwe na questions za kuzijibu. What are the problems, na unataka kuangalia exact kitu gani. Kwa hiyo utaframe zile questions zako, na unaweza ukaziframe kwa kuangalia kuna questions sometimes ambazo unazifanya ni exploratory, ambazo zenyewe zinataka kufind out about something. Sometimes unaweza ukafanya descriptive questions ambazo zenyewe zinataka kupata description data, kudescribe area, kudescribe pale respondent wako, kudescribe. It is so descriptive in nature. Lakini pia unaweza ukafanya exploratory questions ambazo zenyewe unataka kujaribu kuexplain relationship between variables. We want to know what are the factors influencing so and so, what are the factors influencing alcoholism. Hizo tunasema ni descriptive questions. Kama unataka kuangalia hizo explanatory, kama unataka kuangalia descriptive, what is the prevalence of alcoholism in this community maybe, what are the effects, the exploratory nazitaja pale. So tunaangalia hizo. Kwa mwisho wa siku lazima utoke na hizo questions zako ambazo zitakutengenezea uweze kutengeneza problem statement kwa vizuri sana. Key questions wakati unapofanya question kwa unapokuwa unafanya hiyo process ya framing, what will be the research unit? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ulijibu kwenye hizo questions zako ambazo unaziendeleza, na nini itakuwa level ya research yako. Utakuwa unafanya level 1, level 2, level 3. Kwa advantage, kwa faida tu kwa wale ambao wana nani, level 1 research waga zinaangalia relationship between individuals. Level 2 research waga zinaangalia relationship between individual pamoja na groups. Level 3 waga zinaangalia relationship between groups. Kwa hiyo wewe utaangalia unataka kuwa kwenye level ipi na hiyo study yako. Then what will be the key variables to be explored? Ni variables zipi ambazo zitakuwa zimehusika kwenye hiyo research yako. Then baada ya hapo, na haya yote unayapata kwenye literature review kama nilivyosema, preliminary literature review. Stage ya nne sasa una formulate your research topic based on kwenye maswali ya majibu ambayo umeyapata kwenye stage ya tatu. Sasa unaweza ukaformulate a tentative research topic for investigation. Research title, tunaita research title, actually research title, ambayo title should be discussed and approved by the supervisor. Kwa hiyo by the time unaenda kwa supervisor sasa kudiscuss naye, una title umeshapata, umeshampa paka picha, umeshajua what the problem, then unaweza ukaargue naye vitu vingi kuliko kwenda tuna ka title kamoja. Unaenda pale na topic yako ambayo imekamilika, unamuonyesha pale, then anaweza akai approve au asi approve. Then stage inayofuatia baada ya hapo ni ku identify methodology. Una identify methodology, na in fact kwenye methodology unamwambia jinsi gani utajibu maswali yako yale ya research, ambapo kwenye hiyo methodology unatakiwa think about what type of data utahitaji kwa ajili ya conduct study yako, method zipi utazitumia kupata hizo data, na population na sample yako itakuwa ipi ambayo itakupa hiyo information, na jinsi gani uta analyze data yako ambayo utakuwa umecollect. Kwa hizo ndio vitu vikubwa vya kuvifanya kwenye ile methodology.
Hatua ya sita sasa ndio unaanza kuandika concept note yako. Baada ya kufanya hatua ya kwanza mpaka ya tano, sasa unakaa chini, una material zote, unaanza kuandika concept note yako, ambapo concept note utaiandika kwa format hiyo. Utaweka title, utaweka background, utaweka statement of the problem, utaandika research questions, research objectives, questions and the hypothesis kama zipo. Utaandika literature review, utaweka methodology, utaweka references au bibliography. Details za hizo content nitakuja kuizungumza kwenye video inayofuata.
Hope video hii imekuwa ina msaada kwako, na kama kutakuwa kuna issue yoyote ambayo utakuwa unataka kupata clarification au kupata msaada kuhusiana na haya niliyozungumza, tafadhali usisite kuniangalia, kuchat na mimi kwenye WhatsApp kupitia namba yangu ambayo inaonekana hapa chini kwenye screen ambayo ni 0752026763. Ukichati na mimi hapo utaona jinsi ya kusaidiana. Asante sana, tuonane kwenye video inayofuata.